Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, nakukaribisha sana. Wenyeji wa mji huu anayo kiu na shauku kwa ajili ya kusikia kile ambacho Mungu amekupa siku ya leo ili tupatie kama zawadi. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Karibu sana.
Mtumishi kanogewa, anatamani kama vile aendelee yeye yani hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndugu zangu wakazi wa Mkundi Mwisho, kwanza kabisa mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu ninajua isingekuwa Mungu mimi pamoja na wewe tusingelikuwa hai siku ya leo. Wangapi waliogongwa na pikipiki? Wangapi waliopatwa na ajali? Wangapi walioenda mahospitalini wakafilia kule kule? Ndugu zangu, mimi na wewe tuko hai mpaka siku ya leo ni kwa sababu Mungu mwenyewe ametamani mimi pamoja na wewe tukapate kuweza kuwa hai siku ya leo. Ndugu zangu, unajua watu wengi tumekuwa na ile hali wakati neno la Mungu linapohubiriwa kuna wengine wanakwazika. Yaani kuna wengine pale ambapo neno la Mungu linapohubiriwa lengo watu wapate kuokoka, watu wakapate kufanya badiliko, ndio hapo anasema hebu ona mjinga huyu, ona huyu kijana huyu, ona huyu. Namtukuza Mungu nikimwangalia kama baba yangu hapa pembeni yangu hapa. Katoka kule lakini kaja kusimama karibu na neno la Mungu akapate kusikia neno la Mungu. Kuna vijana wengine wakati tulipofika mahala hapa nikawa naona kwa jinsi gani wanavyochukulia, naangalia wamekuja kupiga piga makelele hao, ona waone hao wamekuja kuleta leta mchezo hapa. Ndugu zangu, sikia, kuna maisha baada ya maisha haya tunayoishi leo. Umeona ndugu zangu, na kwa mfano nichukulie, kuna nyanya hapa, kuna viazi, naona ndugu zangu wengine bodaboda pale, hapa kuna magari hapa nasubiria kwenda kuchota maji, naona wengine mna fremu, mna maduka. Ndugu zangu, kuna maisha baada ya maisha haya. Sasa wewe ukichukulia kana kwamba uko kwa sababu unajiona upo katika uzima, ukaona okay, kwa sababu una uzima unaweza ukafanya chochote. Sikia, ujanja tunao hapa. Yaani wakati unapumua, yaani ndugu yangu unaweza ukajiona ndio super, yaani unaweza ukajiona ndio saa, lakini majira na nyakati zitakapofika ambapo Mungu aliye hai, muumbaye mbingu na nchi, ambaye ameweka hili anga hapa juu linapomulika hili, akisema majira yako yamefika, mimi na wewe tusimame mbele yake. Haisee ndugu yangu, hautakumbuka nyanya zilizokuwepo kwenye genge, utakumbuka kwamba una bodaboda duniani ulikuwa nayo, utakumbuka kwamba una fremu, utakumbuka kwamba ulioa, uliolewa. Yaani hivyo vitu hutavikumbuka wala hutavitilia maanani. Kwa sababu gani? Hivi ni vitu tu vya kidunia ambavyo tunaenda navyo, afu baadaye tunaviacha vinaondoka. Mtumishi wa Mungu, utaweza kunifungulia kitabu kile cha Malaki. Kama una Biblia ama una simu yako ambayo ina Biblia, itakuwa ni jambo jema, ungana pamoja nasi ndugu zangu. Huenda hujaweza kwenda ibadani siku ya leo, basi kitendo cha sisi tu kuwepo hapa ikapate kuwa ibada kwako. Kitabu cha Malaki sura ya 3, Malaki sura ya 3, mtumishi wa Mungu nitaomba unisaidie kusoma mstari wa 13 mpaka wa 14. Malaki sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14.
Haleluya.
Paza sauti baba.
Nitasoma Malaki sura ile ya 3 na mstari ule wa 13. Neno la Mungu linasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
Sogeza mic karibu.
Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? 14. Mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Naomba na mimi nikapate kuweza kukusomea hilo andiko. Kitabu cha Malaki, sikiliza vizuri ndugu zangu wakazi wa Mkundi Mwisho. Sikia, Malaki sura ile ya 3 mstari ule wa 13 na mstari wa 14. Nalo neno la Mungu linasema hivi: maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana, lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake, kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na hilo ndilo neno la Bwana. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema, wengine neno la Mungu kwako ni kitu tu cha kusema kwamba okay, kinaheshimiwa, Kwa namna ambavyo pale kilipopo. Unakutana asubuhi na mpendwa, ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zangu Waislamu, mkikutanika pale, ukimwona ndugu yako kavaa kibagarashia ama unajua ni shehe pale, anakwambiaje? Asalamu alaikum shehe, asalamu alaikum shehe. Mdomoni umejaa na Mungu, lakini vipi kuhusiana na matendo yako? Umejaa na Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Kristo, sijui asalamu alaikum. Huyo huyo ndugu yangu, ndio wakati unapoambiwa twende tukafanya ibada. Sina muda, ngoja kwanza nitafute pesa kwanza, ninadaiwa, mama mwenye nyumba anataka kodi yake, mke wangu nina mke na watoto kule, niende nikafanya ibada wakati mke wangu ajua atakula nini, mtoto wangu atakula nini. Bwana, ngoja nikatafute hela kwanza. Mnasema kumtumikia Mungu hakuna faida yoyote. Kumtumikia Mungu mnasema hakuna faida yoyote. Sikia nikwambie, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai anatamani sana sana tupate kumwelewa kwa kina zaidi. Kwa nini? Wakati leo unaona ya kwamba kumtumikia Mungu ni kitu ambacho kwako ni kama hasara, siku ambayo wewe unapaswa kwenda kufanya ibada kwako ni ujinga. Yaani sisi ambao kwa mfano mimi na kijana mwenzangu hapa ameshikilia Biblia, ukiniangalia mimi na koti langu unaweza ukasema angalia mkoti yule, mkoti mkubwa hata eleweki, yani kama leo ana hela sio kiasi gani. Leo kama angalia ndugu yangu kavaa shati yake ya blue hapa, hebu angalia mshati yule, sikia. Yaani leo hii sisi unaweza ukatuona ni watu ambao kwa lugha nyingine mnasema washamba. Leo unaweza ukatuona ni watu waliopungukiwa akili, lakini endapo ungeijua kile Mungu anachokufanyia leo kwa kutufikisha tu mahala hapa, yani kitendo cha sisi kukanyaga hapa, kukuhubiria, kusikia tu hili neno, endapo ungelijua ndugu yangu, nadhani ungeanguka, ungesema Mungu ninakushukuru leo umewaleta watu hapa. Lakini kwa sababu ndugu yangu unajua kabisa hapo baadaye unaingiza 1000, 2000, unajua hapo baadaye kabisa kuna wateja watakuja kumiminika, unaweza ukadharau leo, ukachukulia kumtumikia Mungu ni yale yale tu, maisha yale yale tunawaona tu. Kuna siku nikaja hapa nikawakuta ndugu zangu wengine wanahubiri hapa, kwa jina la Yesu, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anafanyaje? Nikawa naona vijana wenzangu wako busy na mishe zao, wanapiga tu miluzi kwenye mambo yao. Siku hiyo nakumbuka tulikuwa tumesimama hapa ndugu zangu, kulikuwa na Simba na Yanga, neno linahubiriwa, Simba pale anashinda, watu wanasikia yaani neno la Mungu upuuzi mtupu yani, si ndio? Yaani neno la Mungu kwako yani ni mzaa, yani kama mchezo. Ndugu yangu, hey, kuna nyimbo fulani sisi tunaimbiana wakati wa msiba, tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji ule wa raha. Kuna nyimbo nyingine mtumishi hapa kana ananiambia, hiyo nyimbo inanitisha kweli. Inasema parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Waliookoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Ndugu yangu, wakati huo ndugu yangu Mkristo mwanaume umepigiliwa suti, umechukuliwa kijeneza chako pale cha 150,000, familia yako inajiweza, familia yako inajiweza ndugu yangu. Wamekuchukulia lile gari special lile, kuna lile gari maalumu lile, si ndio? Tunaenda kaburini pale, wanalifuta jeneza lako, nyimbo inaimba hapo, parapanda Italia, parapanda. Ndugu yangu, leo mjanja leo mjanja leo. Unaona neno la Mungu ujinga, yani umefika hapa sisi tuwapiga makelele, si ndio? Ndugu zangu ambao wapo katika Uislamu, sijui nyimbo zenu. Tunafika pale we siku ile umezungushiwa sanda ndugu yangu. Siku ile tunakuchukua futi 6 mzee, tumekuchimbia. Ai, hey. Siku ile ndio utakapojua, siku ile ndio utakapotambua kitendo cha msisi kukanyaga hapa na watumishi wengine waliokusanyika mahala hapa, ndio siku hiyo utajua kumbe walikuwa na maana, Kumbe walikuwa wana msingi wale. Kwa nini sikuwakubaliana nao? Kwa nini sikuamiana nao? Kwa nini sikukubali? Kwa nini sikupokea? Hey. Tuna nyimbo moja ambayo sisi kanisani tunaimbaga, inasema kilio, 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 utamlilia nani? Kilio, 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 utamlilia nani? Kama injili umehubiriwa lakini kaka ukabeza. Hey, kilio, kilio, utamlilia nani? Siku ile inafika na Mungu wako anakuita we. Kilio, kilio, utamlilia nani? Ndugu yangu, narudia tena, kuna maisha mengine baada ya maisha haya tuliyokuwa nayo. Umeniona mimi leo hii nimesimama hapa, unaweza kanichukulia kijana yule, muda huu angekuwa anaingiza 1000, 2000, 3000. Ndugu yangu, nimejitoa sadaka kwa ajili yako, mkazi wa Mkundi Mwisho, upate kujua ya kwamba Mungu anaona kuna aina ya watu awachukue akapata kuwaweka katika maisha yetu, wakapate kutuelekeza na kutuelewesha yaliyo mapenzi yake, ili majira atakapofika tusije tukajuta. Sasa Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu Kristo ndiye suluhisho la mimi na wewe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini Yesu Kristo? Kwa nini tumwamini? Kwa nini tumfuate? Kwa nini tumtegemee? Kwa nini ahubiriwe mara kwa mara? Kwa nini aambiwe yeye tu, Yesu tu, Yesu tu, yaani Yesu tu ndio kwamba ndio anaweza kutusaidia mimi na wewe tukaingia mbinguni baada ya maisha haya? Tunapaswa kuelewa kitu kimoja. Yesu Kristo, hakuna kitabu chochote cha imani ambacho kinaweza kikasema kwamba Yesu alitenda dhambi. Ama nimekosea, mtumishi wa Mungu? Kuna kitabu chochote cha imani kinachosema Yesu alitenda dhambi?
Hapana.
Hapana. Kuna kitabu chochote kinachosema Yesu Kristo alioa? Hapana. Kuna kitabu chochote kinachosema Yesu Kristo alisababisha watu wapigane vita? Hapana. Je, kuna kitabu chochote kinachosema Yesu Kristo alijihusisha na mambo ya uongo, mambo sijui ya usengenyaji, mambo ya umbea? Hapana. Kwa nini Yesu Kristo akapata kuweza kuchukua nafasi kubwa ya kuweza kusimama katika nafasi tunasema leo hii ni mkombozi, ni mwokozi wa maisha yetu? Nataka nikapate kukufumbulia hilo jambo. Twende kwenye kitabu kile kinachoitwa Timotheo wa pili. Kama una Biblia yako pia, kama ipo kwenye simu, kama unayo kama kitabu, unaweza ukafungua pamoja nami. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya pili, tutaenda kusoma ule mstari wa 5. Ni Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 5, nasema hapana, ni Timotheo wa kwanza, samahani. Timotheo wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 5. Karibu mtumishi wa Mungu.
Nitasoma
Paza sauti, sogeza mic karibu.
Timotheo wa kwanza sura ya pili na mstari wa 5, neno la Mungu linasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Aha. Mungu ni moja. Ndio. Amen.
6, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
Toa utakaoshuhudiwa kwa majira yako. Amen.
Amen.
Ngoja nikurudia kulisoma hilo andiko. Biblia inasema Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 5, nitaenda kuingia na wa 6. Biblia inasema kama ifuatavyo: kwa sababu Mungu ni mmoja. Ndugu zangu, Mungu ni mmoja, tunakubali. Hakuna Mungu wawili, hakuna Mungu watatu. Mungu ni mmoja. Anayesema kwamba kuna miungu miwili, hao ni watu ambao hawajielewi bado. Mungu ni mmoja. Kwa sababu Mungu ni mmoja, lakini inasema na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Sikia ndugu yangu, sikia. Kuna mtu katika Biblia anaitwa Tomaso. Yesu Kristo baada ya kufufuka katika kaburi, Tomaso hakuweza kushuhudia hili jambo, lakini wanafunzi wengine waliokuwa wanatembea na Yesu wakawa wanamshuhudia Tomaso. Tomaso, tumemwona Yesu, tumemwona Yesu. Tomaso akasemaje? Wewe sikia, mimi nisipomuona kwa macho yangu, Nisiponyosha vidole vyangu nikaweka kwenye matundu yake aliyoshindiliwa, mimi siamini hicho kitu. Kuna wengi sana mahala hapa ndugu zangu ni Matomaso. Wengi sana mpo mahala hapa ni Matomaso ndugu zangu. Tomaso alibisha, alikataa. Mmemwona Yesu? Mmemwonaje? Si alisulubiwa yule, alipigiliwa pale na amevuliwa nguo zote. Si Yesu alipigiliwa pale? Ama mnakosea, mmejichanganyikiwa nyinyi? Mmekula ulabu, mmefanyaje nyinyi? Mbona mnaniambia mmemwona? Tomaso akabisha, akasema haiwezekani. Haiwezekani mkamwona. Ndugu zangu, Yesu Kristo kwa yule ambaye kweli anataka akapate kumfahamu kwa kina zaidi, Yesu Kristo huwa anajidhihirisha kwa mtu husika. Yesu Kristo kwa kuwa aliona moyo wa Tomaso, ingawa alikuwa amegoma kwamba Yesu kaonekana, Tomaso alikuwa na nia na shauku ya kutaka kumuona huyo Yesu. Majira yalipofika, Tomaso yupo eh? Tomaso sio mbaya. Mungu akubariki Tomaso, usio yule ambaye siamini. Mungu awabariki. Ndugu zangu, iko hivi, Yesu Kristo ambapo watumishi yani wale wanafunzi wamekutanika pamoja wakati wanaomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo, jidhihirishe nguvu ya mamlaka yako, jitukuze tukapate kukuona, tukapate kuthibitisha uweza wako, tukapate kuthibitisha uweza wao. Ndugu zangu, kwa ndugu zangu Waislamu, mnasema wahai ikatokea, wahai ikatokea pale, maono yakashuka, maono yakashuka shukaje pale? Wamekaa hawana lile wala lile, milango wameifunga mahala pale, hakuna mtu kuingia ndani. Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Yesu Kristo akajidhihirisha mahala pale. Vup! Ndio ndugu zangu Waislamu mkabeba ule msemo leo hii mnaishi nao. Yesu Kristo akasema assalamu alaikum, amani iwe pamoja nanyi. Tomaso yuko pale anasema, hey, ndio huyu kweli, yule aliyekufa huyu hapa. Yesu akamwambiaje? Tomaso, acha mashaka yako, njoo uguse vidole hivi, njoo dumbukiza mkono wako kwenye ubavu aliochoma hapa, angalia vidonda vyangu hivi hapa. Tomaso akaanguka akasema, Biblia inasema. Tomaso akasema, Bwana wangu, Mungu wangu. Yesu Kristo akasema maneno haya, wanaheri, wanaheri wote walioamini pasipo kuniona. Wanaheri wale wote walioniamini pasipo kufanyaje? Kuniona. Leo hii ndugu yangu mpendwa, yani Yesu kajidhihirisha hata ukapata kuweza kujua ya kwamba Yesu ni Bwana. Kajidhihirisha kwa namna gani? Ndugu yangu, shuhuda ngapi ulizozisikia ambao Yesu kaponya watu? Shuhuda ngapi ulizosikia kwamba Yesu Kristo akaniponya? Wangapi mlizosikia shuhuda zao? Ndugu yangu, wangapi ulioona wameanguka mapepo kwa jina la Yesu Kristo? Yaani mahala pale linatamkwa kwa jina la Yesu, unashangaa watu pu, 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 pu. Ndugu zangu, jina, yaani hakuna kingine, hamna cha ubani, hakuna cha udi, hakuna sijui cha maandishi, hakuna cha chochote, jina tu limetajwa Yesu. Alafu leo hii ndugu zangu bado, yani kwako Yesu Kristo ni mchezo, Yesu Kristo ni mzaa. Unapata shuhuda za kutosha, watu wamebadilishiwa maisha yao. Kuna kikosi ambacho kimeenda Lindi, nilikuwa ninapaswa kwenda Lindi pia. Ndugu zangu, mimi nilishangaa, wananipa ushuhuda eti mtumishi wa Mungu, tulikuwa tunahubiri mahala pale, wakati tunasema katika jina la Yesu, alikurupuka mtu kutoka alipokuwa akaenda kusimama mbele yao. Yaani kitendo hicho cha kusema kwa jina la Yesu. Ndugu yangu, unataka mpaka upako mafuta ndugu yangu, mwisho wa siku yani ung'ae, unataka mafuta upako, unataka sijui michumvi ukapate kunywa, au mwisho wa siku upate sijui kichoma choma kinaitwa, unataka nini? Jina la Yesu limejitosheleza. Twende kwenye kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ile ya 3. Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16 tutaenda mpaka ule wa 17.
Nitasoma Yohana sura ile ya 3 na mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amen.
Naomba nikapate kurudia andiko hilo. Sikia kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16. Mimi nitaongezea, nitasoma mpaka 18. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikia neno la Mungu ndugu yangu, haya sio maneno yangu. Sijaamka mimi usingizini kuja hapa kukaa niwahubirie maneno yangu. Haya ni maneno ambayo Mungu mwenyewe anasema na wewe. Sikia, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyeweka jua, aliyekupa biashara ndugu yangu unayoifanya, aliyekupa bodaboda, amekupa gota, amekupa sijui fremu hiyo unaifanya biashara. Bwana anasema, sikia, anakwambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Ndugu zangu, leo hii duniani tuna ule msemo, mimi hapa Msabato. Hapa duniani tuna ule msemo, mimi Pentekoste, mimi hapa ni Mroma, mimi hapa mimi ni MPCT mpaka nachapia tena nini MFPCT. Ndugu zangu, leo hii tuna hii mambo ya yaani tunashikiana dini. Kwa ndugu zangu Waislamu, sijui mnasemaje, mimi sijui ni Mbakwata, sijui ni mnani. Ndugu yangu sikia, utakaposimama mbele za Mungu utaulizwa dhehebu yako. Ndugu yangu, utakaposimama mbele za Mungu siku ile, Mungu hatakuuliza hivi, wewe ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda Anglikana? Ulikuwa unaenda Roma? Ulikuwa unaenda Sabato? Au ulikuwa unaenda wapi? Ndugu zangu, tunajichosha sisi wenyewe tukiukweli. Biblia inatuambia Mungu alimtuma mwana wa pekee duniani, kila mtu amwaminie, kila mtu afanyaje? Amwaminie, asifanyaje? Asipotee. Ndugu yangu sikia, unapotea unang'ang'ania dini yako, unapotea unang'ang'ania dhehebu lako. Yaani ndugu yangu sikia, kuna watu wengine wanakwambiaje, Wasabato tu ndo mbinguni tunaingia. Mimi nasema akili za kijinga kabisa. Sisi ni Waroma, Waroma tu ndo tunaingia. Mimi Muislamu, mimi Waislamu peke yao mbinguni ndo anaingia. Sikieni niwaambie kitu kimoja. Mungu anakwambia kama una Yesu, yaani kama una Yesu mdomoni, kama una Yesu yani ile kumtajataja tu, Bwana Yesu asifiwe, na mimi pia ninaitwa Yusufu, mimi pia ninaamini kwamba Isa ni nabii, mimi pia ninaitwa Johnny, mimi kakuwa ninaitwa Johnny, jina langu limeandikwa kwenye kitabu pale Kizungu, Yohana linaitwa John. Sasa John ni mimi hapa, umeona ndugu yangu sikia. Yaani unaweza ukajigamba vyote, lakini kama hujamkiri Yesu, hujampokea Yesu, siku na saa itafika pale unasimama mbele za Mungu mahala pale. Mungu anamuuliza malaika, malaika, hebu angalia yule dada pale alikuwa anauza dagaa. Usinichukue vibaya dada yangu, nasema tu kwa mfano. Yule dada yangu alikuwa anauza dagaa pale, yule ndugu aliyekuwa anauza pale yebo yebo, yule aliyekuwa anaguta pale, yule aliyekuwa kwenye frame pale kwenye duka pale la vifaa vya umeme, yule aliyekuwa anamiliki bodaboda, mwingine Tomaso pale, yule aliyekuwa anauza nyanya na viazi nyuma hapa, aliyekuwa anauza nanili vitunguu hapa, mwenye viazi na nyanya pale. Haya, niambie, jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Malaika anasema sawa baba. Kitabu kinafunguliwa. Ndugu yangu, siku ya siku inafika, jina lako halijakutwa kwenye kitabu cha uzima. Ndugu yangu, ninakwambia leo hii unaweza ukawa unajigamba kwa sababu ya aina ya maisha unayoishi. Unaweza ukawa unajigamba kwa sababu ya biashara unayomiliki. Unaweza ukawa unajigamba ndugu yangu, leo hii kwenye kabati lako kuna jinsi za kutosha, kuna sketi za kutosha. Unaweza ukajigamba unamiliki iPhone, unamiliki Samsung, una Oppo sijui ngapi, sijui una Tecno ngapi, sijui una Spark. Ndugu yangu sikia, hey, siku ile Bwana hatakuuliza kuhusu hivyo vitu. Kama Yesu Kristo hujamkubali, kama Yesu Kristo hujamkiri, ninakwambia hivi, Ukristo wako, ninakwambia hivi, kama Yesu hujamkubali, Ukristo wako na Uislamu uliobeba, siku ile hatakusaidia. Yaani wewe, yaani nakwambia hivi, Mkristo Na Muislamu, hujambeba Yesu, hujampokea Yesu, hujamkiri Yesu. Siku ile ndio utakapojua kwamba siku zote ulichokuwa unakifanya ilikuwa ni mchezo tu. Kama ndugu yangu umeguswa na unasikia haja ya kumpokea huyu Yesu Kristo na kuanza upya maisha yako, ninakusihi katika jina la Bwana Yesu ukapata kufanya uamuzi sasa. Nataka nikamkabidhi mtumishi wa Mungu atakayekuongoza katika sala ya toba, hatimaye ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Mimi nakusihi, acha kutuangalia sisi kama wapotevu, angalia sisi kama ni msaada ambao Mungu kautuma kwako, ufanye marekebisho na hatimaye usije ukashinda kuikosa kuingia ile mbingu inayotusubiria. Mtumishi wa Mungu, karibu ukapate kuwaongoza wapendwa ambao wameona kwamba ni jambo jema kumkiri Yesu Kristo. Karibu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umetupa muda wako, umetupa muda wa kipekee zaidi kutusikia, na zaidi sana kama jinsi ulivyosikia neno la Mungu, kama jinsi ulivyosikia neno la Mungu, usikivu wako utakuwa ni wa muhimu sana kama ukifanya maamuzi yaliyo sahihi. Maamuzi yaliyo sahihi ni muhimu zaidi. Maamuzi sahihi ndio yatahakikisha kwamba utakuwa wapi milele. Mtumishi wa Mungu amekwisha tangulia kuzungumza kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Maanake kuna maisha ya umilele, kuna maisha yajayo ya mwanadamu. Leo hii anaishi kwa sababu yuko hai, lakini liko lengo la Mungu la mtu huyo kuwa sehemu yake ya milele, na sehemu hiyo ya milele itakutofautisha kutokana na mazingira ambayo wewe uliyachagua. Utakuwa milele wapi? Ni mahali ambako mtumishi wa Mungu ameongea. Kuna milele sehemu ya mateso ya milele, lakini kuna milele sehemu yenye furaha. Milele sehemu ya furaha ni mbinguni pamoja na Mungu. Milele sehemu ya mateso ya milele ni jehanamu pamoja na shetani. Je, uko wapi sasa? Unahitaji kufanya maamuzi yaliyo wazi. Nafasi hii ni adimu sana kuipata. Nafasi hii ni ya kipekee sana kwa kila mmoja. Aidha, unaweza ukawa unaona aibu kwamba mimi ni mwandishi, mimi ni farisayo, mimi ni mtu wa dini. Tamani nimtafute mtumishi wa Mungu popote pale alipo, anijulishe vema inipasayo kutenda. Wewe ambaye uko hapa unatamani kumkiri Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fuata sala hii kuongoza maneno ya kuzungumza ambayo yatakuunganisha pamoja na Mungu jioni ya leo. Maneno haya ndiyo ambayo yatakutenga pamoja na uwana wa adui. Maneno haya ndiyo yatakupatanisha na enzi ya Mungu ambayo imeandaliwa kwa ajili yako. Wewe ambaye uko tayari, unasema niko tayari kufanya maamuzi sasa. Fatisha maneno haya. Fatisha maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimetambua wazi ya kwamba siwezi bila wewe. Na kwa sababu hiyo Bwana, ninakukaribisha kwenye maisha yangu. Ingia moyoni mwangu leo. Ingia kwenye maisha yangu leo. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na liandike jina langu leo kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kunifanya kuwa mwanao, katika jina la Yesu, amen. Basi wewe ambaye umefuata sala hii ya toba vizuri, nahitaji niombe na wewe jioni ya leo. Popote pale ulipo, nahitaji nikuombee maombi ya baraka, maombi ambayo ni maombi ambayo kwa ajili ya baraka zako, kwa ajili ya ushindi, kwa sababu ya vile ambavyo ulivyochagua kukaa katika uwepo wa Bwana. Nahitaji niombe na wewe sasa jioni ya leo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, watazame watoto wako Bwana wa kiume na wa kike ambao wamekukimbilia wewe Bwana jioni ya leo. Tazama, Daudi anasema nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyekukimbilia wewe Bwana jioni ya leo, Baba, ninaomba ukamwepushe na ghadhabu ya Mungu ijia ulimwengu kuanzia sasa. Baba, ninaomba ukamlinde dhidi ya yule mwovu. Naomba ukamtetee Bwana, mwezeshe kuwa mshindi dhidi ya dunia hii, mwezeshe kuwa mshindi juu ya maisha haya, na hatimaye akakuona wewe Bwana katika ufalme wako. Asante Mungu wetu, kwa ninaamini neema yako ipo na neema yako imefunuliwa, na neema yako ya kutufundisha kukataa ubaya na mambo yote ya dunia hii, ili tuweze kuishi maisha ya haki na ushindi na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Baba, neema hii ambayo ameipokea leo jioni ya leo, Baba, ikamwezeshe kuishi maisha ya ushindi, ikamwezeshe kuishi maisha ya upenyo, ikamwezeshe kuishi maisha ya kuwa na mtazamo wa milele. Sante Mungu wetu, kumesikia katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Wewe ambao unasumbuliwa na magonjwa, wewe ambao unasumbuliwa na mateso sugu, wewe ambao unasumbuliwa na vitu mbalimbali juu ya mwili wako, ni wakati wako sasa. Wewe ambao umeokolewa, ambao unasumbuliwa na vitu hivyo, na hata yule ambaye hajaokolewa anatamani maombi tu, popote pale alipo, weka mkono wako wa kuume kifuani. Nitaomba kwa ajili ya tatizo lililo nalo, na Bwana wa majeshi atakutendea, na Bwana atakuweka huru. Haijalishi ni ugonjwa gani, haijalishi ni shida gani, haijalishi ni lolote lile ambalo linakusumbua, jioni ya leo Bwana atakutendea katika jina la Yesu. Weka mkono wako wa kuume kifuani, nami nitakuombea jioni ya leo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu tuponyaye, wewe ni Mungu unayetenda katikati ya watu wako. Baba, ninaomba jioni ya leo, kila aliye mgonjwa saa hii, kila aliye mgonjwa saa hii, anayesumbuliwa na macho, anayesumbuliwa na masikio, anayesumbuliwa na vidonda vya tumbo, anayesumbuliwa na miguu kuwaka moto, anayesumbuliwa na vidonda vya tumbo, kwa jina la Yesu Kristo, anayesumbuliwa na presha ya kupanda na kushuka, anayesumbuliwa na matatizo sugu, anayesumbuliwa na sickle cell anemia, anayesumbuliwa na pumu na presha, kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru jioni ya leo, kila anayesumbuliwa na nguvu za giza sasa, mapepo ya namna mbalimbali yatoke na kumwachia kwa jina la Yesu. Kila anayesumbuliwa na roho zidanganyazo, kila anayesumbuliwa na kila aina ya majinamizi, kwa jina la Yesu Kristo, kila roho hizo zinazowasumbua watu hawa ziwaachie jioni ya leo, ziwaachilie jioni ya leo, wawe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kila aina mateso sugu juu ya mwili wao, kila aina mateso mbalimbali, kila minyororo ya giza, kila aina kamba za mauti zilizowafunga watu hawa, kila aina roho za mauti zilizowafunga watu hawa, ninaamuru jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima wako jioni ya leo. Kila aliyetanda na hofu ndani ya moyo wake, kila aliye na vitisho mbalimbali vya giza, kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru jioni ya leo, pokea ushindi wako sasa, pokea uzima wako sasa, pokea baraka zako sasa za uzima. Uzima wako ungalipo ndani ya neno hili, uzima wako ungalimo ndani ya neno hili, ama walisikia jioni ya hii, ama walisikia jioni ya leo. Asante Bwana, kwa kuwa ninaamini uzima wa mwili, nafsi na roho umewajilia watu wako. Asante Bwana, kwa maana umewajilia jioni ya leo, na uzima na afya vimeumbika kuanzia sasa, katika jina la Yesu, amen. Amina. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema kabisa wa baraka. Labda kabla sijakuaga, kwa nahitaji mtumishi wa Bwana aweze kusema na wewe.